Asante Kevin kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba kuitokomeza biashara haramu ya binadamu kumeendelea kuwa vigumu licha ya sheria na adhabu kali kuwepo. Wakenya 78 waliokuwa wamekwama nchini Myanmar baada ya kukumbwa na kashfa za kazi waliwasili nchini siku ya Jumamosi. Wakizungumza na waandishi wa habari, washirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu yanadai kwamba kukamatwa kwa wasafirishaji ni vigumu kwa sababu wanaendeshwa na kutumia wahusika wengine katika uhalifu wao. Shirika hilo linasema kwamba uhalifu huwa umejiandaa kupambana na mtu au shirika lolote ambalo linaweza kujaribu kuwafichua.
Our deep concern over the increasing reports of human trafficking, particularly trafficking for forced criminality.
There are those platforms and the social media like the Facebook or even different platforms that people recruit others to continue raising awareness in different platforms, even in the radio platforms, as well as at the rural community level, at the national level as well.
Calling upon the government of Kenya to immediately appoint and establish a special inquiry commission to do the following. Number one, to investigate trafficking for forced criminality, including the circumstances leading to the trafficking of Kenyan nationals to Myanmar and other hotspot destinations.